Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Hurasese, Humurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Na leo tuko kwao na mke wa Andrew Friendboy. Tunakuja kumtembelea tena, mashabiki msituchoke jameni. Tunakuja kumtembelea tena kwa mara nyingine. Na leo ni surprise kwenu mashabiki, kwa maana hapa tuko na mama yake mkwe na Andrew Friendboy, ya mama yake na mke wa Andrew Friendboy. Leo ni full my story. Leo tunaelewa vingi kupitia mke wa Andrew Friendboy akiwepo hapa mama yake. Ya, nilipenda tu kuambia kuwa kama Mwaga Sombe inapendeza ni kwa ajili yenu nyie mashabiki wa Alexander TV. Na wapenda sana na wajali sana. Kama kawaida. Ya, shikamo mama.
Marahaba.
Na mnaendeleaje hapa nyumbani?
Salama kidogo.
Mko vizuri?
Kwa sawa, lakini shida ni moja tu kuhusu hali ya mjamzito huyo. Mimi sina uwezo wa kumlea.
Ndio.
Naomba msaada kwenu. Mtusaidie jinsi atakavyoishi kuhusu ujauzito na mwanaye ambaye atakakuja hapo baadaye.
Ndio.
Ndio hivyo.
Ya Shemu, unaendeleaje?
Salama.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Na kuona unatulia tulia. Napendaga upo eh? Unachangamka, sio unapoa, unachangamka. Eh?
Changamka, changamke kivipi? Changamka hivi.
Kweli. Nakubali sana. Ya poa mashabiki wa Alexander TV, shortcut ni kusema tu hapa kama tumefika ni kwa ajili ya kijana fulani kutokea Marekani, na ndo ametuleta hapa ili tuweze kuja kuwakilisha kitu fulani. Tutafikia huko, tutafikia. Na kama mnamuona mke wa Andrew Friendboy ni vile kidogo anapendeza, ni kwa ajili ya kaka yetu kutokea mchini Marekani. Naweza kusema big up kwako, kitu kama na hicho. Ya sawa mama, tulipenda kwanza tuelewe dada yetu hapa au mshemeji yetu mke wa Andrew Friendboy, kisha kutoka kule kwake na kuja hapa, kwa upande wako uliona mabadiliko gani?
Je, kutoka kwake kufika hapa, kwa upande wake mabadiliko ambayo niliona yeye kutoka kwake kuja hapa nilifurahia, kwa sababu kipindi alikuwa amekaa nyumbani mtoto wangu alikuwa na hali nzuri, alikuwa anaumwa, lakini kipindi alikuja hapa Mungu akamsaidia, nikanunua madawa na vidonge, kaanza kunywa, tayari ashakuwa na hali nzuri.
Ashakuwa na hali nzuri. Asante sana.
Namshukuru Mungu, lakini nachoomba mimi sitaweza mimi mwenyewe. Naomba msaada, Mungu awasaidie na msaada kutoka kwenu, mkuwa mnamsaidia mjamzito kuhusu hali zake kuwa vizuri sana. Juu kwa sababu kula hapa ni shida. Sina uwezo wa kumlea. Naomba msaada kutoka kwenu mnisaidie kumlea. Kwa sababu kula ni vigumu sana. Kwa sababu kipato ni kidogo kwangu mimi.
Ndio.
Na mjamzito anastahili kula vizuri, anakaa vizuri, ndio maana afya itaendelea kuwa zaidi.
Ndio.
Lakini kama kula ikiwa vivu kwa kula, hivyo hali itakuwa inaenda inazorota. Ndio naomba msaada kwenu msaidie aanze kula vizuri na naendelee kuishi vizuri.
Asante sana. Ya shemeji yetu. Unapenda sana kula kula vitu haraka kidogo, chungwa nini eh?
Chungwa, maandazi, matunda mbalimbali kama nanasi.
Vizuri sana.
Ndio vinaga vinanenepesha mtoto.
Mtoto atoke ana afya nzuri. Nakubali sana shemeji yangu. Ya sawa mama, tulipenda kwanza tuelewe kisha Msongani kwenda Marekani mpaka sasa hivi mnaongea?
Tunaongea na Msongani vizuri sana, lakini bahati nzuri hajawa na msaada wowote. Kwa sababu sehemu ambapo amliofikia hakuna zaidi sana wale wa kumsaidia wa ndugu zetu. Ndo akapata msaada kutoka ya Mbondo, kutoa ile sehemu ambapo alifikia ampeleke sehemu nyingine. Lakini kwa kupata uwezo wa kupata msaada kusaidia mjamzito hapa hajawa nao uwezo. Ndo alizungumza kwamba tuwajulishe magumu ambapo tulio nayo hapa kambini ili mpate kumsaidia mjamzito. Sema kwa hawajakuwa na kitu chochote, lakini maisha yao wanategemea nyie muwasaidie kuhusu ile maandalizi ya apara kikombo kwa mtoto. Na ikibahatika kama ni kwenda nchi ya tatu hivyo hivyo msaidie, ndio anaomba msaada kutoka kwenu.
Ndio penye alivyonizungumzia hivyo Msongani mwenyewe.
Ndio.
Asema yeye hajawa na chochote, utawaeleza hao wavulana magumu yote, watusaidie kama gisi walivyofanya hapo mbeleni kipindi kilichopita. Ndio tunategemea kwao watusaidie, kama kutakuwa vingine na vingine wenyewe ndio watajua. Ndio venye alivyoniambia hivyo, eti niwaambie hivyo. Kwa hiyo maisha yake yote anategemea kwenu. Ndio msaidie.
Okay. Yeah. Kama jinsi mlivyosikia mama alivyosema hapa, tunamsema fulani tu, wanasemaga ukipenda boga penda na ua. Tulimpenda Andrew na tupende na mke wake. Ya Shemu. Naona imekuwa hiyo tayari sana, siku hii mimi nitacheza sana. Wanafanya zoezi?
Zoezi gani?
Si kuna mazoezi fulani fulani ambayo wajawazito wanayafanya?
Hamna, niko tu, sina zoezi yoyote.
Unafanya zoezi kidogo pale unajinyoosha nini?
Mazoezi tu yapo tu ya kutembea tu hapa kuwanjani, tena naingia ndani nikitaka nimelala. Kitu kama hicho.
Kweli. Yeah. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Romani Katolika ndio wananitaga Maria Sombe. Leo ni full story na mke wa Andrew Friendboy, bila kumsahau mama yetu. Ya, mimi sina mambo mengi sana tu, labda niweze kumwakilisha Amos Kambi aka 4G ya haje kuwakilisha msaada wetu ambao brother ameweza kujitolea kutokea Mambele kule Marekani. Amos Kambi, karibu.
Asante.
Karibu, karibu kijana.
Yeah. Jamani, habari za siku nyingi, mnaendeleaje mashabiki wa Alexander TV Online? Ni kama kawaida naitwa Amos Kambi aka FG, na kama mnavyoona niko na brother hapa Mwagasombe Urasese Murara, niko na Shem la Dunia akiwa na mwanetu hapa, au sio? Unaendeleaje Shem?
Niko sawa.
Za siku vipi?
Salama.
Kijacho unaendeleaje?
Yupo sawa.
Uko mzima kabisa?
Ndio.
Mazoezi kama kaka alivyokuambia unafanya,
Nayafanya.
au sio? Vipi kaka yetu anaendeleaje kule alipo?
Yupo sawa.
Ongea naye.
Naongea naye kama kawaida yake.
Yeah. Yale makisikisi na kumisi yapo.
Yapo.
Au sio? Mama unaendeleaje?
Salama.
Uko poa?
Poa kabisa.
Naona umepoa sana.
Niko poa, lakini tatizo niko nani, shida ya huyo mjamzito, sina uwezo, sijui venye nitamlea.
Yeah. Usijali, usijali, ukiwa na Alexander TV, mashabiki pia pale wa Alexander TV, kila kitu kitakuwa sawa. Au sio? Hii hapa na Alexander TV family, au si bana? Ya, na niko hapa kuwakilisha mzigo wa Genius Isaac au Isaac the Genius, ambaye aliweza kumtolea shemeji yetu hapa kuhusiana na harakati za kumlea mtoto wetu kidogo yake kuhusiana na, tunaelewa tena, mama mjamwepesi huyu hapa astahili kula kula vitu vya Wabembe nasema byatota, bumachungwa, ndizi,
Kiti.
tikiti, nanasi, au sio? So mimi nimkabidhi mama, nimkabidhi Shem au Shem.
Shemu ndo atakabidhi mama.
Aha, tunaanza kwa Shem kisha anamkabidhi mama. Shika. Yeah, huu hapo ni mzigo wa Isaac the Genius ambao alimletea shemeji yetu ambaye alifanikiwa kuagiza kwetu tuwakilishe kwa shemeji yetu hapa ili angalau namna gani vipi anaweza kaendeleza angalau kwa chakula na vitu kadhalika. Tunaelewa tena mama mjamzito huyo hapa. Pia ningependa kusema kuwa shukrani sana kwako The Genius Isaac, big up sana kwako kaka. Wanasemaga kutoa ni moyo na wala si utajiri, au sio?
Na sio utajiri.
Mimi ni Thomas Kambi aka Fuji. Bye bye.
Asante sana. Ya Shem, labda una chochote cha kumwambia kaka yetu ambaye alijitolea msaada wake?
Mimi namshukuru sana na Mungu ambariki. Ambapo palitoka hii amzidishie na vitu vingi, amzidishie vingine kwa tutavipokea kwa amani ya Yesu Kristo.
Asante sana. Ya sawa mama, labda una chochote cha kumwambia huyo kijana ambaye alimsaidia?
Sijui niseme nini, sijui niseme nini. Kuhusu envelope hii, nimekabidhi kupitia kwanza, nimemkabidhi kupitia mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na amzidishie, na amani ya Bwana izidi kuwa pamoja naye kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Amen.
Amen.
Amen. Ameshukuru sana tena tena sana tena sana. Bwana amzidishie, nazidi kumwendelesha katika kazi zake, azidi kumbariki ili siku nyingine tupate kupokea vingine kutoka kwake kupitia jina la Yesu. Amena.
Amen.
Amen, amen.
Asante sana, asante sana.
Nimewashukuru wote, nimewashukuru kwa msafara ambapo mmejiandaa. Bwana Yesu awabariki wote.
Ndio.
Awabariki gisi wenyewe watoka nyumbani na mpaka hivi wenyewe mmefika hapa. Bwana awabariki na azidi kuwapa moyo, siku nyingine tuweze kupokea vingine kutoka kwenu. Amen.
Asante sana. Asante sana. Labda una chochote cha kuambia mashabiki kama neno la mwisho?
Mashabiki na washukuruni na Mungu awabariki.
Sawa mama, salamu kwa Msongani.
Haya, Msongani, jambo sana, jambo sana. Hivi nilikuwa na wageni, mwanangu Mwangasombe pamoja na msafara wake. Tumepokea mzigo kutoka kwao. Hivi tumeshukuru sana.
Salamu kwa kijana ambaye aliyetoa msaada wake.
Mungu amzidishie jina yake. Mwanangu Mungu akubariki sana.
Anaitwa Isaac.
Bwana mwanangu Isaac, Mungu azidi kubariki na azidi kupa moyo. Siku nyingine tupate kupokea vingine kutoka kwako. Bwana azidi akuzidishie palipotoka hivi, ajaze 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 vingine. Kama unakosa kazi, Mungu akusaidie upate kazi ili upate kupata vingine tupokee kutoka kwako. Amen.
Amen. Ya naitwaga MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananiitaga Maria Sombe. Nyuma kamera niko na mwanangu Picheni na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.